Oya, tutatoboa kweli mwanangu.
Yeah, lifestyle in music and lifestyle outside the music, vyote vilikuwa combined, vinatu, yani ilikuwa unajua mixed it up, kwa sababu ukiangalia lifestyle outside the music ilikuwa amli siku 2.
Du.
Yes, ilikuwa tuli siku 2. Siku ya tatu ndo tunakutana na Godzilla, rest in peace. Afu anatukuta tumelala hivi sebleni, mimi na Lunya maybe.
Ilikuwa ni wapi?
Yani ilikuwa sawa sawa. And he was like, ah, damn. Oya vipi, alikuwa anapenda kutuita like, oya mzee Malindingu vipi? Kwa hiyo, mzee Malindingu sauti zinazotoka like, yo bro, what's up? Yo, what the fuck man? Inakuaje? Si unajua zile alikuwa Mnyamwezi nini?
Sana.
Ah, inakuaje? Alitupa sisi go ahead ya kuwa tunagonga nyumbani kwao kwa mama yake mzazi. Unajua, lakini lifestyle outside the music ndo hizo hustle. Lakini alikuwa anaamini kwamba hawa madogo inabidi wale wapate akili, waendelee kufanya hizi harakati zao wanazozifanya. Hiyo lifestyle outside the music. Inside the music ilikuwa pamoja na hizo hustle zote, kula, usafiri kwenda stu, au sio? Alafu nakuta baada ya stu ile ngoma inayotoka kila mtu mnamsikilizisha anasema yo like hii nyimbo iko mbele ya muda. Hii nyimbo iko mbele ya muda, watu hawawezi kukueleweni, sijui umeelewa. You have to find something ambayo unajua people they gonna catch up to that. Na sisi tulikuwa tunaona like this is gonna, unajua they gonna catch up to this. Kwa hiyo yani unajua vitu vingi tumeshushwa kwenye magari. Unajua tumewahi interview kwenye madaladala, tumesimama, tumetembea kutoka Mikocheni to Sinza, Tegeta to Mwenge. We used to do that. Me and my brother Lunya, we used to do that a lot.
Oh, yeah.
Lakini there's a beauty kwenye maisha.
For sure.
Uchungu wake ndo uzuri wake, si unajua? Kwa sababu isingekuwa vile mi nisingekuwa na akili the way na akili, nisingekuwa na move the way I move. Pia na kaka zangu pia isingekuwa hivyo. That's why we are here right now, kwa sababu ya hayo mafunzo yote ambayo you feel what I'm saying, hayo tuliopitia, yeah.
Noma sana mwanangu. Unajua siku mbili kukaa bila chochote kitu.
Yeah, 2 days, 2 days.
I can feel it.
Alafu ishakuwa 2 days hapa hapa, ishakuwa 2 days bila kula nje ya mji. Tumeenda kupambania show ambayo tukashushwa, tukapanda kuforce tena. Alafu tulivyofika mkoani hakuna mtu anayetujua, hakuna mtu hayuko tayari tuingie hata kwenye uwanja kuwa hata backstage na hatujala. Kwa hiyo tukalala ile siku na kesho yake, lakini tulifanikiwa kuperform. Kesho yake tukaahidiwa kwamba mnaweza kwenda mkoa mwingine. Tulivyoenda mkoa mwingine tukakutana na kaka yetu sasa, akatuambia yo like, oa vipi, mbona kama mnataka